Makiadi maarufu kama The King of Rumba ametambuliwa duniani kwa mchango wake wa kuendeleza mziki huo. Franco ambaye alizaliwa tarehe 6 Julai 1938 katika kijiji cha Sona Bata huko Kongo na kufariki dunia siku kama ya leo Oktoba 12 mwaka 1989, ikiwa ni miaka 31 tangu kifo chake. Franco anakumbukwa na Watanzania wakati alipofanya onyesho kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam mwaka 1973. Hapa studio naye Masoud Masoud, manju wa muziki, nimkaribishe hapa kwa ajili ya kuzungumza pamoja. Masoud Masoud, nikaribishe pamoja hapa kuweza kuzungumza na manju wa muziki kwa huyu gwiji wa rumba. Karibu sana. Moja kwa moja tuanze, kwa nini Afrika inamkumbuka Franco?
Swali zuri sana. Afrika inamkumbuka Franco kwa sababu ni mfalme wake. Siku zote mfalme anakumbukwa. Kwa hiyo Afrika leo ni siku ya simanzi, lakini ni siku ya furaha pia. Aliondoka Franco miaka 25 iliyopita, bado dunia ilikuwa haijamtambua rasmi. Lakini mwaka mmoja kabla ya kutimiza miaka 30 katambuliwa na World Academy of Arts and Sciences kwamba muziki wa rumba ni moja ya art form ambayo imekubalika duniani, na Franco anasifika kwa kuutambulisha muziki huo duniani.
Sawa sawa. Hapo kwa nini anaitwa mfalme wa rumba Franco?
Very good. Tuna mfalme wa pop duniani anaitwa Michael Jackson. Tuna mfalme wa reggae anaitwa Bob Marley. Tuko vizuri? Tuna mfalme wa salsa vile vile anaitwa Joe Arroyo. Tuna mfalme wa high life vile vile anaitwa E.T. Mensah. Afrika rumba hakulianzisha Franco, kama vile reggae hakuianzisha Bob Marley. Bob Marley amezaliwa Three Mile, kawakuta wanamuziki kama kina Desmond Dekker, kina Robbie Shakespeare, kina Jimmy Cliff, wote wanacheza muziki wa reggae. Lakini Bob Marley anasifika kwa kuutambulisha muziki wa reggae kwenye jukwaa la kimataifa. Hata ukiangalia historia yake utaona masuala ya kiroho zaidi. Bob Marley alikuwa msomaji sana wa Biblia.
Sawa sawa.
Alipokuja Johnny Nash ambaye naye kafariki tarehe 6 siku ya Jumanne mwezi huu mwaka huu huu, alikuwa na chapa yake inaitwa GADA Records akishirikiana na Danny Sims. Alipokuwa Kingston akutana na kijana, anaambia kuna kijana mmoja anaitwa Robert Nesta. Inaonekana nadhani unahitaji kumsikiliza.
Sawa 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 Masoud.
Akaenda akamsikiliza.
Naam, kwa kumalizia tu, Afrika ifanye nini sasa kuendeleza mziki huu wa rumba?
Afrika haiwezi kuendeleza muziki wa rumba kwa sababu jiografia imebadilika. Kwamba focus sasa hivi iko kwenye soko lilipo. Muziki wa rumba aloanzisha Franco au aloupa umaarufu hakuanzisha yeye, ulianzishwa na watu waliokuweko kwenye kizazi cha kwanza, kwa sababu ukisoma metamorphosis wa muziki wa rumba Kongolei, kizazi cha kwanza cha kina Oliveira, kizazi cha pili cha kina Franco, kizazi cha tatu cha kina Lipua Lipua Cavacha, na kizazi cha nne cha kina Koffi Olomide. Metamorphosis ya muziki huu haukuwa unatambulika kimataifa.
Sawa sawa.
Sasa hivi unatambulika kimataifa. Na soko lilipo, vijana sasa hivi hawataki tena lile rumba lile alilokuwa analipiga Franco. Wanataka, wanasema muziki umeshatanuka, tunataka kuuza kimataifa. Tunapotea sasa.
Asante sana Masoud Masoud Manji wa mziki Ganga, na unasikia vijana nyie hamtaki, mnataka rumba la aina fulani hivi.